Mtazamaji wa Bongo5 TV, tuna exclusive interview na Shamsa Ford, msanii wa filamu. Na kama unavyojua ni mkubwa sana kwenye hii tasnia, lakini pia kwenye filamu ya au tamthilia ya Panguso tumeona ameshiriki vizuri sana. Shamsa, mambo ni aje?
Safi.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Bana wewe na Jimmy Mafufu bana, isem mko close sana kwa kweli. Sikuwahi kufikiria kama mko close hivyo.
Ni baba yangu huyu. Babangu sana. Sana tunagombana, tunaenda hivyo hivyo.
Kitambo sana.
Maisha yanaenda kitambo, muda mrefu sana. Miaka zaidi ya 10.
Yaani mko close.
Yeah. Kabisa.
Okay, na ananiambia mnagombanaga sana naye.
Tunagombanaga sana, mwachia moto hatari. Anakaa nanuna na mimi nanuna hata miezi. Baadaye utamwona tu anapita pale dukani. Vyu, vyu ili nimuone. Vyu, vyu.
Okay.
Yeah.
Ushiriki wako kwenye Pangusa ilikuwaje?
Namshukuru Mungu kweli nafasi niliocheza kwenye Pangusa ilikuwa ni nzuri sana, karakta nzuri sana. Nilicheza kama mdogo wake Kipunje. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni tabu kwangu ikifika sehemu ya kunipiga, yani ananipiga hasa anajua kama mdogo wake tena. Anakaa kama mzazi. Yeah.
Okay, lakini ni tamthilia ambayo ukiangalia imekuwa picha gani? Kwa sababu nilikuwa nazungumza na Mafufu anasema ni moja kati ya tamthilia ambayo imeingiza hela nyingi sana, lakini pia imeangaliwa sana. Lakini pia ni msanii kwa muda mrefu, kuna ambao wasanii wanasema sasa hivi filamu hazilipi. Hii imekuwa picha gani sasa kwa upande wa tamthilia?
Kwanza inaonekana kwanza ina prove wrong ile kauli wanasema kwamba sanaa imekufa, kwamba Bongo Movie imekufa, kwamba bado ipo, sema tu nafasi ndio ilikuwa zipo za kusambaza au whatever, au ya kuonyesha tulicho nacho. Kwa kama tumeweza kufanya Panguso na ikaitika na watu wakaipenda na wakaomba tena irudiwe tena, kwa hiyo inamaanisha kwamba sanaa ya Bongo Movie haijafa, yani ipo. Kwa hiyo imenipa moyo kama mwigizaji na kuweza kufanya kazi sana. Yeah.
Lakini pia peke yako project zako binafsi tumeona kimya kimya kidogo.
Of course sijui ni uoga, mimi hata sielewi. Yeah, of course, lakini nina filamu yangu ambayo ipo inaitwa Sikujua, nicheza na Gabo. Yes, chini ya kampuni ya Bora Pamoja. Kwa hiyo very soon tutaitoa, na kuna filamu nyingine pia nakaribia kuitoa. Yes. Yeah.
Uoga wa nini ulikuwa unazungumzia issue ya uoga?
Kuproduce, kukaa na watu kazi wewe, asikwambie mtu kazi kuproduce inahitaji moyo. Unaweza ukawa chizi hivi hivi unajiona. Kwa kweli inahitaji moyo.
Okay. Lakini tasnia unaionaje sasa hivi hali iliyofikia?
Sasa hivi kikweli namshukuru Mungu, watu wako busy na kazi na tamthilia, wengine movie. Yaani ule ubizi wa kazi umerudi kama mara ya kwanza. Kwa katikati kidogo tuliumba, lakini sasa hivi kidogo alhamdulillah.
Mafufu mara nyingi anakuzungumzia kama mdogo wake na ametangaza pale mahari. Ni mwanae mahari pale.
Mwanae.
Uliwahi fikiria kuolewa hivi karibuni?
Kiukweli sijafikiria kuolewa kwa sababu nahisi sijui, nimejiwekea kichwani kwamba nataka kwanza nijipange na maisha. Yaani hakuna jipya. Sasa nikaa kwenye ndoa naona hamna jipya, ni yale yale tu. Kwa hiyo sijaika kwamba lazima nimetoka kwenye ndoa sasa hivi nisikae tu hivi niolewe haraka haraka, hapana. Nilichokifanya tu sasa hivi nimejipa muda sana kujitengeneza maisha yangu, kuweka maisha yangu sawa, ukizingatia na mtoto na familia. Mungu akinijalia huko mbeleni atanipa mume sahihi. Sitaki kuruka ikaja kanitokea tena matatizo mengine. Mungu akitokea akinipa mume sahihi, inshallah nitaolewa.
Nani Mafufu anasema anatimuaga sana.
Wengi sio mimi mtoto wa kike natongozwa kwa siku hata na wanaume 20, 30. Yeah, wananitongoza. Kwa kitongoza najua babangu ndo yule. Wakiona ameshindwa kwangu waenda kwa baba. Kwa baba akifika kule wanamfukuza.
Alikuwa anaeleza pale jinsi alivyomtimua Nay wa Mitego.
Mimi sitaki kuongelea hilo.
Alikuwa anaeleza jinsi alivyomtimua, anakuambia alikuwa miisho miisho sana akaamua mtimue, nataka mpige gusa vitasa.
Mimi sitaki kuongelea. Sitaki kuongelea.
Haikuwa hivyo lakini.
Mimi sitaki kuongelea.
Anasema mambo yake huwaga unayaongea sana na yeye anaongea kwako.
Mimi sitaki kuongelea. Sitaki kuongelea.
Sasa nikamwambia wewe na Nay si mlikuwaga tu wajomba na nini, kwani tena wajomba? Wajomba gani? Mimi ndo najua wewe.
Mimi sitaki kuongelea yani.
Lakini sasa hivi na Nay ni washikaji ama ni sasa hivi mko?
We are good friends kikweli, tunasalimiana. Akiwa na kichwa chake kazi, naomba nisaidie kupost na mposti. Yani we are good friends.
Kwa ule uanko
Cousin.
kazi ni
Yani He's still my cousin, cousin na ufagi. Yani he's my cousin. Tunaongea, tunacheka, tunafurahi. Tukikutana yeye hivyo mzima, poa, maisha yanaenda.
Kuna kingine chochote kinachoendelea?
Hakuna.
Kabisa.
Haiwezekani.
Shamsa msiri?
Amna kweli. Sasa narudi kwa my ex kufanya nini? Mimi nishatokaga, nimetoka.
Kwa kumbe alikuwa ex. Ilikuwa siri sana hiyo. Kwa nini ilikuwa siri? Au hukupendagi wasanii?
Ah, ilitokea tu lakini mimi sipendi mambo ya mapenzi ya kwenye mitandao. Ah, basi tu.
Ni mtu ambao kumpenda kwa hiyo.
Eh?
Ni mtu ambao kumpenda.
Nani?
Nay.
Sasa kama nilikuwa naye kwenye mahusiano kwa nini nisimpende? Nilimpenda kwenye wakati wake, wakati tupo wote. Yameshaisha, yameisha, ibaki tu upendo wa kibinadamu basi. Maisha yanaendelea.
Lakini mapenzi yale yalikuwa siri sana. Lakini Shamsa tumekuzoea ukifikaga sehemu yani ukijiachia umejiachia. Kwa nini ilikuwa au jamaa ni nini mkatakamu hiyo?
Bwana tuachane na huyo baba. Tuachane na huyo baba.
Okay. Nirudi kwako Shamsa na familia na vingi vinaendelea sasa hivi. Tutegemee nini sasa kuhusiana na upande wako wa movie na mengi yanayo?
Upande wa movie kama ndio hivyo, Watanzania ambao kubahatika kuona tamthilia Panguso, waiangalie, waingie kwa Swahili Flix 1000 tu unaangalia kila kitu. Lakini pia wakae mkao wa kula, itatoka Sikujua ambao ni movie yangu na movie nyingine ambayo sitaki kuitaja jina, nahisi tunaingia location wiki ijayo inayokuja. Yeah, kwa hiyo wategemee makubwa kushinda kwangu, kutoka kwangu ya.
Teri mzima.
Tena alhamdulillah yanakuwa, alhamdulillah namshukuru Mungu.
Shukrani sana.
Asante.